Mathayo sura ya 10 aya 34 inasema hivi: adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kumbuka neno la Mungu halidanganyi. Neno la Mungu ni kweli tupu. Neno la Mungu ni usahihi mtupu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tunaona hapa kwenye kitabu cha Mathayo hii sura ya 10 aya 34, Yesu anawaambia adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho haya katika vipindi vyetu mbalimbali vilivyopita na hata sasa unafuatilia mafundisho, kwa kweli Mungu akubariki kwa kutenga muda wako kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, uendelee na moyo huo huo, uwaalike na wengine wazidi kushiriki kwenye mafundisho haya, lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza ile alama ya kengele, kulike, kushare, kucomment kadiri vile utakavyobarikiwa. Leo nimekuletea somo. Somo hili linahusu kwa habari ya adui wa mtu ni yule nyumbani mwake. Na leo nataka nikuambie kwa habari ya watu ambao wanapenda kutumia nguvu za giza. Nataka nikuambie ya kwamba kama kwenye familia yako yupo mtu anapenda sana mambo ya uchawi, mambo ya ushirikina, mambo ya kwenda kwenda kwa waganga, na wewe unamjua, bila kujali ni nani yako, bila kujali nafasi yake, ili mradi tu ni ndugu yako anafanya kazi hiyo, kuwa makini. Watu hawa wamewatesa watu wengi sana. Watu hawa wanaendelea kuwatesa watu wengi sana ndugu zao. Watu hawa wanasababisha watu wengi sana wanataabika. Ndio maana nimekuletea somo hili. Tunapoingia kwenye huduma hizi za maombi, maombezi, tunaombea watu, tunawashauri watu, tunaona haya mambo. Tunaona Mungu hadanganyi. Watu wengi wamebananishwa na maisha. Yaani kuna mtu unamuona kabisa anateseka, anaokota makopo barabarani, lakini yale sio maisha yake. Ndio maana mimi huwa naheshimu sana kila ninayemwona. Yaani kuna watu leo hawana kazi. Kuna watu leo maisha yao hayaeleweki nje wala ndani. Kuna watu leo hawana stara mbele ya jamii, yani hawastiriki, yani ukiwatazama hawafanani kabisa na jamii husika. Sio wao, kuna watu wanawafanyia matendo mabaya. Kuna watu wanafanyia matendo mabaya. Kuna wengine waliajiriwa kwenye kazi, walikuwa na kazi nzuri, walikuwa na maisha mazuri, ghafla maisha yamebadilika. Halafu watu wanawasakama. Mimi ningependa kuwatia moyo popote walipo. Yaani unasikia yule alikuwa na gari kauza, yule alikuwa na nyumba kauza, yule aligombana na mke wake, yule ajali familia, yule alikuwa anapiga watoto, yule hamna kitu kabisa, hana akili kabisa yule. Kumbe wala sio yeye. Yaani kuna watu wameshafanya kitu tayari ndani ya familia, huyo mtu anaanza kuonekana hana maana. Kumbe kuna watu wamekaa vikao, wamefanya mashauri ya kumharibia maisha yake na wamefanikiwa. Wamekamata kila kitu chake, wamekamata kila mfereji wake wa riziki, wamekamata nafsi yake, wamekamata kila kitu katika maisha yake. Ndio somo hili nataka nikuambie, kama Yesu anavyosema, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hivyo kama kwenye familia yako yupo mtu anajishirikisha au anapendelea mambo ya kwenda kwenda kwa waganga, kuwa makini ndugu yangu, usije ukapuuzia hata kidogo. Unaweza ukasema mimi nasema nini? Nisikilize kwa makini. Mtu anayekwenda kwa waganga, wewe huwezi kujua anaambiwa nini. Huwezi kujua anaambiwa nini. Kule kuna mambo mengi. Inawezekana amekwenda kwa waganga, anaona nafasi alionayo ambayo Mungu amempatia haitoshi.
Anataka nafasi ya juu, lakini neema ya Mungu aliyompa wala sio nafasi ya juu, ni nafasi hiyo aliyokuwa nayo. Halafu wewe ambao una nafasi hiyo ya juu, ambayo wewe huendi kwa waganga, halafu unapuuzia, unamwacha ndugu yako kama alivyo, haumshauri, hausimami kwenye maombi, unasema atajua mwenyewe. Sikiliza, litakukuta. Pale ambapo ataambiwa mfanye ndugu yako awe chizi ili wewe utajirike, alafu akakutoa wewe kafara uwe chizi atajirike, ndiko utakapojua kwamba kulikuwa kuna umuhimu wa kuwa makini sana na watu wa namna hii. Kulikuwa kuna umuhimu wa kuomba sana kwa ajili ya watu wa namna hii ili hiyo roho iwaachie. Haleluya. Naeleweka vizuri? Mmekuwa watu mna mapuuza sana ya mambo haya. Watu wengi tunawashauri, tunaongea nao, tunaona chanzo ni kupuuzia. Eti atajua mwenyewe bwana, uchawi si ni wa kwake, atajua mwenyewe bwana, mambo ya kwenda kwa waganga ni ya kwake. Wewe unajua kula akienda anaambiwa nini? Unajua kula akienda karata anamwangukia nani? Sasa hiki ninachokwambia ndio kitu ambacho kimesababisha watu wengi wamefukuzwa kazi, watu wengi wameacha shule, watu wengi future zao zimeharibika kwa sababu ya watu wa aina hii. Kuumwa unaumwa wewe tu, yeye anatajirika. Mateso unapata wewe tu, yeye maisha yake anamwendea vizuri. Nini? Ulifanya uzembe mahali. Usije ukapuuza. Mimi naamini kabisa somo hili kuna watu wananielewa vizuri sana. Yaani kuna watu wanasema nasema maisha yao. Ni kweli nasema maisha yenu. Ninawasemea nyinyi kwa sababu nimepitia hayo mambo kwa watu wengine, nimejifunza. Nimeona mambo jinsi yalivyo kupitia watu wengine. Nimeona jinsi watu wanateseka. Nimeona watu ambao wameuza vitu vyao. Nimeona watu ambavyo yani hawana kitu, walikuwa na miji yao na maisha yao na nyumba zao, sasa hivi wanalala nje. Nimeona, nimeshuhudia. Ndio maana kushirikisha na wewe. Lakini ukija kuchunguza, kuna ndugu mmoja, kuna bwana mmoja alienda kwa waganga wa kienyeji, alienda huko akamtoa mwenzake kafara, ndio hayo yakamkuta. Kwa hiyo kama una ndugu yako yoyote yule anajihusisha na masuala ya kishirikina, kuwa makini. Mng'ang'anie sana Yesu aweze kukulinda ili mabaya yote yanayofanyika yasiweze kukupata. Kila jambo baya analolifanya Mungu alipangue, akulinde na wewe, usipuuzie. Usije ukasema Bwana atajua mwenyewe. Ndugu yangu, hilo swala halipo. Hiyo atajua wenyewe itakuja kukugharimu. Katika mji wako, nyumbani kwako, watu hao hawapo. Hakuna watu walikuwa na maisha mazuri kabisa wakapotea. Tena wamepotea kabisa, yani hawana kitu. Utafikiri kwamba walizaliwa mafukara kiasi hicho. Kumbe walikuwa na vitu vyao, walikuwa na miji yao, walikuwa na maisha yao, walikuwa wanajitegemea, walikuwa na biashara zao, walikuwa na familia na watoto wao. Leo wapo wanatangatanga, wanaonekana hawana akili. Wewe umeshakutana na machizi wangapi barabarani? Umekutana na watu ambao wana tatizo la afya ya akili wangapi barabarani? Umekutana nao? Wewe unafikiri wale wote ni machizi? Nisikilize bwana. Pale kuna watu wana akili timamu. Pale kuna watu wana uwezo mkubwa sana. Pale kuna watu wana msongo tu wa mawazo. Hao unaona wanalala nje, hao unaona wengine kwenye kuombaomba, hao unaona wengine kazi kusafisha safisha magari. Yaani unaona kama hawaeleweki tu, yani kama wapo wapo. Nikwambie tu kuna watu wana masters hapo. Kuna watu wanaweza kuwa wana PhD, wana hold PhD hapo. Kuna watu wamemaliza elimu vizuri kabisa, wana vyuo vya taaluma mbalimbali, wana fani mbalimbali, tena ni wabobezi katika fani mbalimbali, ambapo ukiwaweka mahali wanafanya vitu vya kushangaza kabisa. Wapo. Ijapokuwa unaona hivyo, lakini nakuhakikishia kwamba wapo. Wapo. Kwa hiyo ukiwaona watu wa namna hii, waombee sana kwa Mungu. Kama kuna watu wamepotea, Mungu awasaidie mtu wa kuwashika mkono warejee kwenye nafasi zao. Kwa nini? Kwa sababu yupo mtu alihusika. Unakuta mtu anafanya kazi, anapata pesa. Akipata pesa tu, sasa huyu wala sio chizi, pengine anakaa kwake, lakini alipata pesa akajenga nyumba yake. Alipomaliza nyumba akahamia, basi kila akipata pesa yeye baa baa na yeye mpaka pesa inaisha. Ni nini? Kumbe kuna watu tu Wamefanya mambo ya ajabu, yule mtu hawezi kushika pesa tena. Kuna watu wengi sana wana mafanikio yasiyo ya kwao. Yaani mtu ana magari yasiyo ya kwake. Hili somo imeshawahi kufundisha siku za nyuma, naendelea kusisitiza. Kuna mtu ana majumba yasiyo ya kwake. Kuna mtu hata ameoa nyota sio ya kwake. Maisha yake yanaenda. Nini kilitokea? Wewe ulipuuzia, ukaambiwa bwana, ndugu yako fulani tunamuona bwana anapenda sana kwenda kwa waganga, anaonekana huko anavunja vunja nazi njia panda. Bwana, tumeingia chumbani kwake huyu mtu tunaona na vitu ambavyo mbona kama sio vizuri, kama ilizi hivi, mara sijui na vitu vimeandikwa andikwa kama maandishi yaeleweki. Ana matarasimu tarasimu humo ndani. Huyu mtu mbona hatuelewi, mbona kama hata jinsi anavyooga maji yake. Yaani mtu anaonesha dalili za kishirikina, anaonesha, mnamuona, sema atajua mwenyewe bwana, atajua mwenyewe. Unajua mlengwa ni nani? Wewe unayesema atajua mwenyewe, mlengwa ndio wewe. Kashaenda huko akaambiwa bwana, nyota ndio yule mdogo wako pale. Wewe unaona anaoga dawa, kumbe anakuogea wewe. Wewe unasema atajua mwenyewe, nyota ndio ya kaka yake pale. Unaona anaoga dawa, kumbe anakuogea wewe. Matokeo yake unakuja kushtuka, muda umepita sana, miaka imekwenda sana, na ukiipata hiyo neema. Wangapi hawapati hiyo neema? Wangapi ambao wanatamani kupata neema ya kuinuliwa wameanguka? Wameanguka. Hawa watu mnaona ambao wameanguka, sio kwamba walianguka tu, ilikuwepo sababu. Sasa mimi naizungumzia sababu ya leo ambayo Yesu mwenyewe ameisema, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mathayo sura ya 10 aya 34. Kwamba watu wa nyumbani kwako ndio wa kwanza kukuuza kama ulikuwa hujui. Mtu wa nyumbani mwako ndiye wa kwanza atakaye kuuza, ndiye wa kwanza atakayetoa siri zako, ndiye wa kwanza atakaye kumaliza. Yesu ndicho anachokisema hapa. Sasa kuna watu waga hawaelewi hili somo. Wao wanaonaga kila kitu ni sawa mpaka pale mambo yatakapokuwa yameharibika ndio wanaanza kutafuta sababu. Unakuja kuijua sababu, muda umeenda sana. Yaani umeshapoteza vitu vingi sana. Lakini Yesu ni wa huruma, atakurejeshea yaliyopotea, lakini muda nao umeenda sana. Umepoteza vitu vingi, uliteseka, uliumia, pengine hata jela ulienda, pengine ulishaumizwa, ulipata majeraha mbalimbali, pengine ulinusurika kufa kwa sababu ya mambo hayo hayo, kwamba hayo yote ungeweza kuyadhibiti, lakini ameshindikana. Kwa nini? Kwa sababu tu haukuwa makini. Kwa hiyo ukiwa na ndugu wa aina hii, kumtafuta Yesu ni swala la lazima, wala sio hiari. Lakini ili ni angalizo, kama unaishi na watu wa aina hiyo, usije ukapuuza kabisa. Hiyo tunasema ni bendera nyekundu, unaiona hiyo. Yaani ukishaona mtu ndugu yako anafanya mambo ya kishirikina, yaani usikubali kukaa kizembe. Mtafute Yesu kweli kweli, jipigilie kweli kweli, Yesu akae na wewe kweli kweli, na atakufunulia vitu vya ajabu sana, utaona. Na kama sio wewe, yupo mtu atakufunulia, msaidie yule pale ndugu yako anateseka. Wapo watu wengi wameingia kwenye uchawi, yani ni wachawi kabisa, wanaruka usiku na ungo, sio kwa sababu walipenda, ni kwa sababu tu ndugu zao waliwafanya wafikie huko. Lakini nini? Walipuuza. Pengine waliambiwa wakapuuza, pengine waliyajua wakapuuza. Tunayo huku mtaani kwetu tunayaona. Mtu ambaye alikuwa ana neema fulani, hiyo neema inapotea kabisa, yaani inapotea kabisa. Nini? Mapuuza tu, mapuuza tu. Mtu anaugua ugonjwa unafikia hatua ya kwamba yani yuko eneo la mwisho kabisa, hatua ya mwisho kabisa kupoteza uhai. Chanzo nini? Kupuuzia. Kitu ambacho pengine aliambiwa, pengine alionywa, bwana, mtu fulani hatumuelewi, bwana ndugu yako fulani hatumuelewi, atajua mwenyewe na mambo yake bwana, si mambo yake. Watu waliajiriwa hospitalini, madaktari, sio daktari tena, yani sio daktari, amechanganyikiwa, anaokota makopo. Yani daktari anaokota makopo, jambo la kushangaza. Ukiuliza, ndugu yake, familia yake, wazazi wake, ukoo wake. Lakini ungechukua hatua mapema ya kumtafuta Yesu, ya kukaa na Yesu vizuri, angekufunika kwa damu yake, angekufunika kwa mabawa yake, ungeishi salama kwa sababu Yesu angekuwa anakutazama, Yesu angekuwa anakuongoza kwa kila kitu. Lakini wewe ukapuuzia, wewe ukaona kwamba atajua mwenyewe. Kwa hiyo kauli ya atajua mwenyewe Ndiyo imekufikisha hapo ulipo. Kama si wewe ni ndugu yako, kama sio ndugu yako ni rafiki yako. Ushauri wangu, maarifa yangu nataka kukupatia ni kwamba usimpuuzie mtu ambaye anashiriki mambo ya kishirikina. Sio kwamba umharasi, sio kwamba umtukane, sio kwamba ugombane naye, simaanishi hicho kitu. Usimpuuzie kwa maana kaa vizuri kwenye maombi. Kaa vizuri kwenye maombi. Narudia tena, kaa vizuri kwenye maombi, hata kama ni mume wako. Bwana, unajua kabisa huyu anaenda kwenye mambo ya waganga, anakuambia bwana, biashara zangu haziendi, ngoja nikamwone mganga fulani. Wewe. Hao watu wakishaingia kwenye imani za kishirikina hawanaga imani za kimungu tena. Hao wana imani tofauti, wanakuwa ni watu tofauti kabisa. Yaani anaweza kufanya jambo lolote kwa ajili ya mali yake. Kwa hata kama wewe ni mama, unaona mume wako kabisa kwamba ana tabia hizo, omba sana. Omba sana. Kaa sana kwenye maombi uwe salama. Hapa watu najua tunaelewana. Yaani kuna watu naamini kabisa ya kwamba tunaelewana. Hivyo hivyo unamwona mke wako tabia zake ni hizo. Yaani wewe huelewi kwa sababu hizi dalili zinaonekanaga tu. Yaani utaona tu kuna dalili fulani. Omba sana, kaa sana na Mungu, tafuta sana watumishi wa Mungu wakusaidie, usimame katika utakatifu wa Mungu ili usije ukawe ndio chambo. Mungu akubariki. Ninaamini kabisa kuna jambo umepata. Ninaamini kabisa pengine kuna mtu anasema, huyu kama ananisema mimi. Kuna mtu anasema mbona hili silijui kabisa. Basi jifunze. Jifunze. Kwa sababu sisi mikono ya Kristo tunasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa, na tunakupa maarifa yatakayokujenga leo, kesho, kesho kutwa, usije ukaingia kwenye matatizo ambayo yanaepukika. Endelea kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo hapa YouTube, na usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, share mafundisho yako wengine. Lakini pia ziko namba za simu hapo. Inawezekana unahitaji kuwasiliana na watumishi, una jambo fulani unataka kufahamu, unataka kuelewa, unahitaji maombi, unahitaji maombezi, basi namba zipo na huduma zetu ni bure. Namba hizo hapo. Kama upo nje ya nchi, ondoa sifuri, weka alama kujumlisha 255, utatufikia kwa urahisi. Tunaweza kuwasiliana pia kwa njia ya WhatsApp, tukaweza kukusaidia kadri vile Roho Mtakatifu atakavyotuelekeza tukusaidie. Usipuuzie neno la Mungu linapokufikia, ni la kwako, hata kama sio la kwako, lina maana, libebe, tafakari, lifanyie kazi ili uwe salama. Inawezekana mambo haya wewe huyajui kabisa, lakini kesho yakaja upande wako, ila ni kwa sababu umesikiliza tu ukaanza kupata mwanga ya kuelewa kwamba labda jambo hili ndio lile nilisikia kule mikono ya Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo tunasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Bye bye.